Ngoja.
Na wewe jua nani akuwa na hiyo story juu pia naye alinchitiwa.
Sisi mi kitu naona nikaa huko Kenya pia tunachachisha hii kuwa rookie.
Olo. Eh.
Huko nje marookie wengine wanapewa maawards sijui nini.
We ulikuwa
Welcome back again, good people. These are the Overseas Podcast. Here we tell stories that seem to be true until they are not. I'm your professional overthinker, part-time liar, and full-time legend. And today again we are going to have a chat with my anonymous partner around here, and I hope you are going to enjoy this one. Yeah, so welcome.
Mzee,
Mzee ni je?
niko fresh, uko aje?
Niko freshi.
Eh.
Eh.
Ah. Nimeonaona wase wengi wakienda majuu.
Eh.
Mm?
Eh.
Mzee anageuka kuwa motivational speaker ama inakuanga aje?
Eh.
Ama we ulianza aje? Hebu tuchanue juu hii nini sikuiona, hiyo overseas sikuiona pale mtaani.
But
All of a sudden mzee amefika huku inageuka overseas.
nimegundua pia mie hiyo kitu. Watu wengi sana kutoka huko mtaani wakifika huku, sijui mbona watu huchange ama si kuchange ama ni nini. Mtu kutoka Kenya huko ni msee ametulia, anafika huku maneno zinakuwa mingi msee, inabidi I think pia ni kukosa mtu wa kuongelesha, inabidi umeingia hapo ujirekodi ukiongea, waambie watu venye vitu zinaenda huku nini.
So unasema hivi ndio sasa hii ndio njia moja ya wewe kupiga story. Na kuongea
Sasa hii ina ni connect na watu wa mtaani huko sana.
mtaani. Mm.
Watu wangu wa mtaa huko nini nini.
Mhm.
But pia ni njia ingine ya kupass time, unajua?
Ah.
Venye niko free, sina kitu ingine ya kufanya na napiga piga story hivyo tukisonga masiku zikienda.
Aha. Mhm.
Unaishi, unajua boda huko watu wanajua. Kuna watu wengine of course huku majuu ni ma motivational speaker, anakuambia venye anaishi fiti, lakini deep down msee anaishi kwa ka bed sitter kake hapo nini.
Mhm. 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 Mhm.
Ni funny, lakini motivational speaker ni wengi venye mi najua wenye wamekaa majuu.
Mm. So sasa ina maana ukirudi mtaani job ukosi.
Ai, hapo mashule hivi zunguka hapo mashule
Mm. Eh.
nikipeana motivational speeches hapo vibaya sana.
Eh. Mhm. Mm. So kuna hiyo ndio kitu sikuelewa ilianza aje, but sasa nimekuja kugundua hiyo overseas ilianza aje. Na pia kitu ingine nashtuka sana na mademu na kushangaa ni mademu wenye wanatoka mtaani wakikaa huku. Kuna beshte yangu ako German, tunaongeanga naye amekaa lakini hajakaa for long. Sasa design nashindwa venye hiyo as in accent ina change kama bundle, hata bundle huwa ishi mbio hivyo mzee.
Hata bundle umesema bundle ya Safaricom haiishi hivyo mbio.
Ai, hiyo ishi hivyo juu hiyo na, lakini sasa kitu sielewi, madem design una change hiyo accent as in unapata kiasi kiasi ana twang, kiasi kiasi as in anajifanya amesahau jina anakuambia na ya Kijamani, saa tu unashindwa na ni Mkenya, heri akuongeleshi ngoso ama akuongeleshi Kiswahili ama hata Sheng, unashindwa sasa huyu.
Ni Mkenya.
Lakini sasa we kitu sijaelewa, umekuja huku umekaa sasa ni miaka
Wa pili msee.
na hakuna bado tu hiyo accent yako ya mtaani iko haichange.
Niko msee, lakini mtu na asai kudanganya ati Europe utajua accent ya kizungu ama nini.
Aha. Aha.
Juu ukifika hapa kitu ya kwanza wanataka kukufunza ni language yao. Na hakuna watu wengi wanaongea ngoso.
Mm.
Unaona?
Mm.
So ni ngumu. So I think wenye wamekuja huku Europe mali watu wako UK, US, hawa I think wanaweza change.
Mhm. Mhm. UK mtu ata change.
But watu tuko huku Europe I think sidhani.
Mm.
Labda wengine wanajifanya.
Nikaa clip fulani niliona ya msee ati ameenda siku mbili hivi China. Sijui kama umeiona, huyo msee ana trend trend online. Anakaa siku mbili anakuja na hiyo accent. Sasa ni kama venye huyo msee ananimess.
Ah, nimeiona, nimeiona.
Ndio nashindwa mbona ubadiliki hivyo. We accent yako ya ocha Kisii uache.
Yo sikii sasa hata kuna best yangu dem fulani alikuwa huko Kenya, alikuwa anaishi Nairobi.
Aha. Aha. Aha.
Alienda wiki moja Coast, Anarudi na accent ya huko wase wa huko coast.
Eh, wiki.
Wiki msee.
Eh, noma.
Wiki. Madem I think wako na wanajua hiyo art. Hiyo ni skill msee.
Hapo. So unasema ungekuwa mdem sahii Kiromini ungekuwa unaongea mbaya.
Karibu yote sahii. Juu ni time mingi unajua mademu dedicate life yao na time kwa vitu zingine funny funny.
Unasema
Lakini language si funny, lakini kuna vitu zingine pia wana.
Wanajituma.
So inaeleweka mademu.
Wewe unasema yako unajituma kusharpen tools.
Tools msee. Hivi unajua mwanaume saa mingi anafikirianga juu ya do. Juu sahii tuseme huyu dem ako hapo mkiona. Kuna venye atakudipendia. Hata kama ako na do yake. Atangoja pia u provide. Tukae hiyo.
Juu mi nilikuwa nashindwa, wanasema hapa umekuwa mzungu lakini hiyo accent uwachi, hiyo accent itoki.
Bana, yes, hii nayo nimeishi sasa itatoka aje? Mi nimezaliwa Kisii. Nikaishi huko kama 19 years. Kutoka hapo ndo nikaenda Nairobi. I think pia hii kitu ni kama iko connected na nini? Ocha kwetu huko.
So unasema huwezi acha mila, hutaki kuwa mtumwa.
Haiwezi toka. Ai, zi mwacha mila bas, mwacha mila ni
Umesema hutaki kutumwa.
I think siwezi fika. Nikaa nitarudi kwa njia.
Juu pale tena nikiangalia nimesikia hapo nyuma umesema unatafuta do nini, unafikiria kusharpen tools na do. Mi nashindwa sasa design, acha nikutumie kama we design unapost IG mapicture na macaption money moves. Unajua hapo sielewi, unatuchanganya sana.
Usifuate life ya social media mzee. Hata nikiwa huko Kenya kuna mabeshte zangu hivi wanapiga settings hapo online top notch. Lakini kwa ground unajua wewe ndio unajua Kenya iko.
Unasema online mtu ana set standards.
Si hata wewe unaonanga hapo Kenya wasee wanaongelea ma influencer. Wanasema hapo life ya social media ni ngumu mzee. Si kama venye tunaiona huku live.
Inaweza fanya mtu acommit suicide, eh?
Mtu anaweza jinyonga bure juu ya kitu haiko. But pia ukipata do usijieke. Piga luku, piga picha. Instagram walisema ni platform ya kushare picha na mavideo free. Haikuwa haulipi do kupost hapo. So ingia tu upige luku yako, upige picha na utupe hapo.
Juu hapo nikiangalia hiyo saa tutasema ni kama sijui nitaiweka aje.
Gani? Hii ya mapicha.
Yeah, we kwako unaweza iona ni kuinfluence ama hapo inakaa ni kama as in tutasema ni kama as in wewe msee ana stress nini?
Ona. Kuna watu wako na stress na wanataka sasa kukeep up na hiyo life.
Uko sure halali na amani ama?
Anaweza kuwa halali na amani juu uliona kaa kuna ule boys, sijui kama uliona ule boys fulani anakaa huko hiyo Chava. Ile siku tulienda huo msee fulani anafanya kazi ya mabaga baga hivi nini. Si uliona huo msee, ukiona Instagram yake na ukimpata kwa ground ni tofauti.
Ni tofauti. Juu hapa naangalia.
Akikwambia shida zenye anapitia ni tofauti na
Huo ukimwangalia unasema hakuna stress, analala na amani, eh?
ai, ukiona hivi Instagram unasema huyu msee bana, life yangu natamani ikuwe kama ya huyu msee.
Unasema huyo analala smart.
Yeah. But vitu
Juu hapo. So hiyo ni kama as in kuna venye anaiweka ki soft life.
soft life msee.
Kwa mtandaoni.
Soft life. I think watu wa soft life tunakuanga huko Afrika wengi.
Eh.
Huku majuu mi sijaona mtu wa mzungu, si eti majuu. Sijaona mzungu wa soft life hivyo. But sisi watu wa black.
Lakini sasa ukisema hujaiona mzungu wa soft life, nao mademo huku makwela huku.
Ushaona makwela huku wanapiga picha ndio wanapost. Lakini kwa ground hapo
Hiyo utaita ni soft life.
yao si soft life juu wao pia wanajituma, wanachapa shughuli. Wanaingia job. Utapata mtu saa ya winter ngeo ako hapo nje Ana scoop snow. Unaona?
Unasema anatoa snow.
Anatupa snow huko mbali. Lakini ikifika tena ni saa ya kupost hapo social media, ako top notch huko. Yeah. But what I think wanajaribu kuwa real kidogo. Si kama wetu huko mtaani. Ai, wetu huko wanakupigia set. Hauwezi waona kazi. Kazi yao ni online.
But kama wewe wanajua life huku iko sawa, uko na do venye unapostia hapo IG. Hapo mtu hawezi sema life ni ngumu.
Life. So ina depend pia kitu unafanya.
Juu hapo niko sure kuna msee akikuangalia hivi unakuambia, "Hey, moko hebu nisukumie hapo pancho." Mwambie huku ni kunoma.
Bas, sasa kwanza umenikumbusha msee.
Uko sure hata kuambia wewe hujajikaza wewe.
Ushaona wase msee anakuomba do, msee ako Kenya na ni best yako. Mmejuana naye for a while kutoka tuseme utotoni huko. Msee anakutext, "Buda, si uniokolee, niokolee do fulani, niko na shida fulani fulani."
Hiyo bado sija experience.
Hiyo saa anakuambia hata sijakula, lakini bundle ako nazo, amekutext eh.
Ako na do za bundles.
Alafu sasa ukimwambia chill hata ama umwambie nitafute hata next week ama kesho. Eh, huyu msee ana jam. Analeta shida.
Lakini sasa wewe huelewi kitu wanasemanga ni ahadi ni deni. Wewe umemwahidi.
Sasa mbona akasirike na sweat si yake? Hiyo ni do yangu ama do yako, eh?
Ama unasema anabajetia mfuko yako, anakupigia hesabu ya mfuko yako Monday.
Huwezi ishi na do ya wenyewe msee. Msee ako huko Kenya na amechill hafanyi kazi. Wewe una sweat huku. Wewe unaonanga hizo mbio venye zinakuanga hatari. Nini hivi lazima uinuane na chuma, inaweza angukia kifua mzee ipasue.
Lakini sasa Kandarasi ishe.
Eh.
Lakini sasa kitu wewe huelewi hapo, wewe ushampromise. Amwambie fanya hivi, nitafute siku fulani. Hapo ndo wanasemanga ahadi ni deni.
Eh.
So msee anaona ni kama uko na deni yake, so kitu utahave kufanya.
Eh.
Atakupigia nini? Hivyo ndo umeingia kwa debt.
But hiyo tena haiwezi. Hiyo ni ngumu. But ukiomba mzee polite akuambie hivi na hivi, mbona uanze kumpigia simu kila saa? Ma message.
Unasema anakasirikia pesa yako.
Amekasirika. Amekasirika ni kama ameenda kwa bank wakamwambia leo hutoi do yako.
Mm. Na utoi.
Eh, mzee ana jam. Sasa haiwezi.
Mm. Mm, noma.
Haiwezi kuwa hivyo. So in short,
Mhm.
kitu mi najua, majuu life iko juu, juu ya pressure.
Mhm. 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 Si mi nadhani ati pressure ama venye watu wanaona uko majuu. Si nasikianga wakisema ni ukienda sijui wapi unakaa kama hao. Si nadhani si nadhani already ushafuata hizo tabia za wazungu nini.
Eti ukienda Rome, unafanya kenye wa Rome wanafanya.
Mm.
Ukifuata tabia zao tena utaangamia.
Mm. Wazungu si wachoyo, atakupromise akupe wewe.
Hakuna.
Mtu unampromise hivi anakupigia unasema ati yo, eh?
Zii, haiwezi msee.
Mm.
Unajua ukipea msee promise, si anafaa ajue umemwambia na unajua umemwambia.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Haufai kumwambia kesho, yeye ndo wa kwanza kuamka asubuhi kukutext ati bro ni aje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile do, ile mambo.
Mm. Mi nadhani
Kidogo hivi ashapiga hapo ma missed call kaa tatu na umelala.
Mhm. Eh, unasema anakuwekea alarm.
Buda mzee, haiwezi.
Mm.
Lakini pia life ya majuu pia inapeanga watu wa mtaani pressure.
So usha experience watu wenye wako hivyo wanakupigia. So in short hii ni kama lesson, wakiambiliwa kitu inafaa wanatulia.
Kadhaa. Mzee nikikushow ni aje?
Juu bado unakumbuka eh?
Nitakutumia kitu kesho, tulia.
Mhm. Mhm.
Tulia. Juu pia mimi niko na life yangu naishi. Ama wewe hauna life.
Unasema siku inaisha saa 6 usiku.
Unajua kama ungekuwa na life ya kuishi, haungekam huku.
Mm. Mhm.
Ungechill tu mtaani huko, ukae na ni hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
But ulikuwa na life ya kuishi, uko na vitu mahitaji zako, ndo maana ulikam kutafuta huku.
Mhm. Mhm.
Mzee yeye ako huko kejani ametulia, mahali anaweza ingia shambani achune hivi mboga apike.
Mhm.
But bado anataka kuleta hasira kwa pesa yako.
Mhm.
Jasho yako, hata si pesa.
Unasema ukimwambia hii siku asikupigie asubuhi, angoje hadi saa 6 usiku ndio siku inaisha.
Siku inaisha saa 6 usiku.
So walisema aje? Kuna ule msee alisema eti bosi afanye nini?
Hiyo sijaiona.
Bosi haitishwi.
So umekuwa donga, eh?
Bosi anakumbushwa msee.
Si kuitishwa.
Ukiitisha bosi tena iwezi. Unamkumbusha. So mio ndo kitu naweza sema kwa sahi. So nilikuwa nasema hivi. Life ya majuu ni iko juu ya nilikuwa nasema life iko juu, life ya majuu iko juu. Iko juu ya pressure, iko juu ya bills, na iko juu ya snow. Juu huku baridi tena ikikujanga msee. Ushaika feel. Before kuja hapo ulikuwa unajua 5 degrees ilikuwa ina feel aje.
Unasema utoki nje.
Ushai feel, ulikuwa ushai feel.
Si ni noma.
Ulikuwa unajua lakini wewe ni mtu wa huko nini mlima.
Huko nini kuna baridi. Hadi snow hupatikana huko.
Lakini juu ya mlima si huku chini.
Chini kuna snow. Kuna time ni Nyahururu kume snow mbaya.
Walai. Sijaijua.
Hadi kuna time hizi side za flyover.
Mimi najuanga snow ni majuu tu. African I think country na snow ni Botswana ama gani?
Kuna time
Ama Lesotho.
I think pia Cape Town hiyo side ya SA.
Lesotho ama nini? I think ni yo hao ndo experience sijui snow sana Afrika huko.
Nasema inakuchapa inakuja negative.
Ai, inachapa. So ni hivyo life ya majuu iko juu, iko juu ya pressure, juu ya bills, juu ya snow. Hiyo ndo life ya majuu. Kata.